Suala zima la watu kusherehekea juu ya kuzaliwa kwao ni suala la Uislamu. Je, Uislamu unalikubali? Majibu yake ni kuwa bid'a kusherehekea watu kuzaliwa kwa wao. Mtu anasherehekea kuzaliwa kwake, hii bid'a. Jambo la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala katuondolea sherehe zote na katubadilishia, katupa sherehe hizi zifuatazo: Idi mbili katika mwaka, Idi ya kuchinja na Idi baada ya watu wametoka katika mfungo wa Ramadhani. Ametupa furaha ya kusherehekea katika siku ya Yaumul Jumaa. Kusherehekea kuzaliwa kwako sio matendo ya Waislamu, hakuwahi kufanya mtume wako Muhammad. Sherehe hizi za kusherehekea kuzaliwa zimefikia pabaya sana. Maskini naye anajikalifisha, anaomba misaada, lakini si hivyo. Leo umma umepotea na umeangamia. Ilikuwa watu wanapongezana tu kwamba nakupongeza bwana siku ya kuzaliwa kwako, lakini leo imekuwa ugomvi sasa, imekuwa kama deni. Ina maana wewe hukujua siku ambayo mimi nimezaliwa na nilikutumia ujumbe kabla hata zawadi. Ugomvi, vitu vya kipuzi kama hivi, vitu vya kuiga katika dini zingine, vitu ambavyo Mtume alikuwa anakataza sana umma kuiga, lakini si hivyo. Kubwa zaidi leo watu wanabatizana eti kusherehekea kuzaliwa kwa mtu mwingine, anatoka na ndoo huko anamwagia ndoo nzima ya maji. Ebo, ndoo nzima ya maji unamwagia mwenzako nini? Nyie mmechukua wapi utamaduni huu? Tena utamaduni wa unasherehekea kuzaliwa kwako, alafu maji yanakuja, yani maana yake umezaliwa, sasa unabatizwa. Ajibu. Leo watu wanafanya mchezo katika dini, wananunua mapempas. Tumeona wengine wananunua mapempas, yani tayari mbaba, mbibi, mdada kashajaliwa, ni kitoto kilichozaliwa sasa. Pempas zinanunuliwa, anapelekewa, alafu baadaye ikimalizika shughuli anazikusanya zile, anaenda kutoa zawadi, alafu anasema naongezea na vitu vingine, naenda kutoa zawadi kwa watoto yatima. Upande wa waumini ambao wanaona kuwa hii kweli mashekhe wa kisalafi wanaongea, mashekhe mbalimbali wanaongea, hii haifai, lakini nisije nikaje kuonekana na nini. Anaogopa nini? Mke nyumbani kawambia, na wewe naye mshamba, wewe naye mshamba. Ndivyo hivyo wanavyoambiwa, na ndivyo hivi nyumbani mtoto analia, anakataa kula nini, siku yake keki haijakatwa. Mifumo ya keki ndio mifumo hasa, sio kwamba keki haifai kuliwa, la, kuitumia katika staili kama hizi ndio mazingira mabaya mno, mara ndio utamaduni wa kindakindaki. Kwa hiyo unakuta mtu anaambiwa na mke wake, mke mzuri kwake, mzuri sana, imefika siku yangu ya kuzaliwa, alafu wewe mshamba, hata tarehe za kuzaliwa kwangu mimi hujui. Wewe unampenda kweli, mimi unanipenda? Naye analainika, sahau na nini. Kwa hiyo imefika siku yangu, lakini hii tunasikia mashehe wanakataza huu ushamba. Mashehe wanajua nini? Jamaa hilo linatinga katika mazingira haya. Alafu pabaya sana, pabaya sana, mpaka inafikia mwanamume anamkoadia mke wake. Kama mke wako utamwachia ajipige mipodari, avae nguo nzuri, ajipige mi makeup, afanye chungu mzima, halafu unamdhihirisha kwenye Facebook, huyo nampenda sana mke wangu na ndio leo nampongeza siku ya kuzaliwa. Unatarajia nini? Mfano